Habari za wakati huu, taarifa mpya kutoka Singida Fountain Gate. Penda kuwapatia wadau na mashabiki wetu wafahamu kwamba kuanzia sasa kocha Hans van der Pluijm hatakuwa kocha wa kikosi chetu cha Singida Fountain Gate baada ya makubaliano ya pande zote mbili kati ya kocha na uongozi wa klabu ambayo yamefikia hapo. Kwa hiyo kuanzia sasa Hans hatutakuwa naye tena katika kikosi chetu na badala yake timu yetu itakuwa chini ya uangalizi wa kocha msaidizi Matias Lule ambaye ataendelea na majukumu pale ambapo yameachwa na kocha Hans mpaka itakavyoamuliwa vinginevyo. Kocha Hans tutamkumbuka kwa mengi mazuri aliyotufanyia kwenye klabu yetu. Wote mnafahamu yeye ndio kocha wa kwanza kuifundisha timu yetu tangu ilipopanda ligi kuu msimu wa kwanza mwaka uliopita na kuifikisha katika malengo makubwa ambayo tuliyaweka licha ya ushindani wa ligi kuu uliokuwepo sasa hivi, lakini alifanikiwa kutufikisha katika top 4. Miongoni mwa timu zilizomaliza vizuri sana msimu uliopita ni timu yetu ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ametupatia ndani ya muda mfupi, tutamkumbuka sana kwa hilo. Lakini si hivyo tu, kocha Hans amefanikiwa kuifikisha timu yetu kuweza kushiriki michuano ya kimataifa barani Afrika, michuano mikubwa sana, kombe la shirikisho tunashiriki kupitia jitihada na kazi kubwa ambayo ilifanywa na kocha Hans. Kwa hiyo ametupatia mafanikio makubwa na hivi sasa anapoenda kukaa pembeni, naamini hata yeye anajivunia, tunaamini kabisa hata yeye anajivunia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, na kiukweli ni kwa moyo mzito klabu yetu inaachana na kocha huyu, lakini ataendelea kuwa mwanafamilia wa Singida katika kipindi chote ambacho atakuwepo mbali nasi. Kwa hiyo tunamshukuru sana kocha Hans na kiukweli tutamkumbuka sana. Tutakumbuka uongozi wake imara kupitia benchi letu la ufundi ambao ulishirikiana bega kwa bega na uongozi wa klabu kuhakikisha tunafanya usajili bora, usajili ambao umeleta mapinduzi makubwa katika timu yetu, lakini pia katika ligi yetu na huko ambao tunashiriki michuano mingine. Kama klabu tunaendelea mbele na mipango yetu ya klabu kwa sababu tuna kazi kubwa ya kufanya msimu huu. Tunashiriki michuano ya kimataifa ya CAF kwa maana kombe la shirikisho, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya kwenye ligi kuu ya NBC ambayo sasa hivi ushindani wake umeongezeka sana na michuano mingine yote ambayo tunaenda kushiriki. Focus inahamia kwenye mchezo unaofuata, mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya klabu ya Tabora United ambayo ilikuwa ikifahamika kwa jina la Kitayosce. Hivi sasa maandalizi yote yameshaanza kwa kupitia programu ambazo zimeandaliwa na benchi letu la ufundi na wachezaji wote wako tayari kwa mchezo huo. Na kwa heshima kubwa kabisa tunaamini tunaenda kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu huu wa ligi kuu, matokeo ambayo itakuwa ni zawadi maalum kwa kocha wetu, kocha Hans ambaye tumeachana naye rasmi leo. Kwa sasa taarifa ni hiyo tu, tutaendelea kufahamishana mengine yanaendelea kwenye klabu yetu. Mimi ni Hussein Masanza, afisa habari na msemaji wa klabu ya Singida Fountain Gate.